إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صفيه وخليله، إنه أدى الأمانة وبلغ رسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، أيها المسلمون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. Ndugu zangu katika imani, kwanza kabisa na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala. Ama maudhui ya hutuba yetu ya leo itakuwa na anwani isemayo ni lipi lengo la kuumbwa na kuwepo katika hii dunia. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala jambo lolote analolifanya katika dunia hii anafanya kwa malengo na makusudio maalum mpaka kulifanya jambo hilo. Na kwa sababu hiyo kuwepo sisi wanadamu, kuumbwa na kuwepo katika huu ulimwengu, na Allah akatuwekea vyanzo mbalimbali na utaratibu maalum wa kuishi katika hii dunia. Sikuwa tuishi tustarehe na tufanye mambo ya michezo yaishie hivyo. Ma khalaqtukum suda wala taraktukum abatha. Katika hadithi al-Qudusi Allah anasema, sikukuacheni bure, sikukuumbeni kwa ajili ya mchezo. Ma khalaqtukum suda, sikukuumbeni bure bure, wala taraktukum abatha, wala sikuacheni katika dunia mcheze, tumfanye tu mambo ya michezo na mambo ya kipuuzi.
Bal khalaqtukum litabuduni tawila, bali nimekuumbeni ili muniabudu kwa wingi. Na ndio maana katika suratu Dhariyati aya 56 mpaka ya aya 57 Allah subhanahu wa ta'ala anasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yut'imun inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati matin. Sikuumba majini na watu isipokuwa kwa lengo la kuniabudu mimi, wala sitaki kwao riziki, sitaki chochote kwao, sina mahitaji yoyote ambayo nahitaji kwa wanadamu hao. Kwa maana walazimishe waniabudu nikiwa ikimaanisha kwamba mimi kuna faida naipata kwao. La hasha. Lengo la kutuumba Allah subhanahu wa ta'ala na kutubakisha katika hii dunia si lengine bali ni kumwabudu yeye tu. Na haimaanishi ibada zetu tunazoifanya kwamba Allah tunamfaidisha na chochote, tutambue hilo, bali ibada tukuzifanya ni kwa ajili ya nafsi zetu. Wa hadha tasrih, na hii ni wazi ya kwamba biannahum khuliqu liibadati, kwamba wanadamu wameumba kwa ajili ya ibada tu. Biannahum khuliqu liibada, si vinginevyo. Fahaqu alaihim, kwa hivyo ni haki juu yao al-itinau bima khuliqu lahu, kuyapa umuhimu, kulipa umuhimu lile ambalo wameumbiwa kwalo. Wal-iradhu an khududhi dunya bizahadati, na pia kupuuza yale mambo na matamanio ya kidunia, bizahada, kwa kuipa mgongo dunia. Haya mengine yanakuja kwa sababu ibada haiwezekani kufanyika bila kufanyika jambo fulani, ndio maana lazima na haya mengine tuyafanye. Ilivyokuwa tunaishi katika dunia ili tupate kumwabudu Allah sawa sawa, lazima tufanye kazi, tuwe na maisha, tuweze kuishi, tuwe na afya ya kuweza kuitekeleza hiyo ibada kikamilifu, tuweze kupata majumba kuweza kutustiri. Lakini hayo yote siyo malengo. Lengo kuu ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. La kusikitisha ni kwamba lile lengo kuu sisi ndio tunaachana nao, tunalidharau, tunaona kwamba ni jambo ambalo halina nafasi katika hii dunia. Yale mengine ndiyo tunayowapa nafasi ya kwanza katika maisha yetu. Hapo ndipo tunapofeli Waislamu wa sasa. Fa innaha darun naqadin la mahallu ikhladi, tunatakiwa katika dunia tumwabudu Mwenyezi Mungu kwa wingi, kwa sababu fa innaha darun nafadi, kwa sababu ni nyumba ya kuondoka, ni nyumba ya kumalizika, ni mahala ambapo patakuwa na mwisho baadaye. La mahallu ikhladi, si sehemu ya kukaa milele. Wa markab nuburi la manzil huburi, na ni sehemu tu, ni kipando cha kuvukia, si sehemu ya kubakia. Tuichukue au tuishi katika hii dunia, tuifanye dunia kwamba ni kipando kuweza kuvukia hatua tuliyopo, tuende katika hatua muhimu zaidi ambayo ndiko tunakoelekea. Na kipando, ndugu zangu, ili kiweze kukuvusha vizuri, ni lazima ukishughulikie vizuri. Huwezi hapa ukatoka unaenda Nairobi na gari yako, gari ambayo miezi miwili mitatu au mwaka mzima bado hujaifanyia service gari hiyo, huwezi kutoboa na hufiki popote. Kama hivyo ndivyo dunia ikiwa ni kama ni kipando cha kuvukia, basi tutakiwa tufanye maandalizi na hicho kipando, tufanye service ya kutosha ambayo si nyingineyo bali ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Walaqad ahsana alqailu, na hakika amesema vizuri msemaji aliposema, inna lillahi ibadan futana talaqu dunya wa khafu alfitana nadharu fiha falamma alimu annaha laysat alhayy watana ja'aluha lujjatan Watakhadhu salihal a'mali fiha sufuna. Inna lillahi ibada futana, hakika Mwenyezi Mungu ana waja, anao waja wenye akili. Ni waja gani hao? Talaqu dunya wa khafu alfitana. Wenye akili ni wale ambao wameiacha dunia, wameacha matamanio na vishawishi vya dunia kwa kuhofia fitna iliyomo ndani ya dunia. Nadharu fiha, wameangalia ndani ya dunia. Falamma alimu, ama walipojua, annaha laysat alhayy watana, hakika dunia si mahala pa kukaa milele. Jaaluha lujjata, waliigeuza na wakaifanya dunia kwamba ni mkondo wa maji wenye kina kirefu. Watakhadhu salihal a'mali fiha sufuna, na wakafanya matendo mema ikawa ndiyo jahazi ya kuvukia kwenye mkondo huu. Hakuna kitakachotutoa salama katika dunia hii tukafika tunapokwenda kwa salama na amani zaidi ya matendo mema peke yake, si chengine chochote unachokijua wewe. Ndugu zangu katika imani, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatupigia mifano katika hii dunia kwamba si sehemu ya kukaa ukajiachia achia na kujisahau ukaacha lile lengo la kuumbwa kwako. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika suratu Yunus aya 24 Allah anasema innama masalul hayati dunya, asema hakika mfano wa uhai wa dunia, kama in anzalnahu minas samaa, ni kama maji tuliyoyateremsha kutoka mbinguni, fakhtalata bihi nabatul ardhi, yakachanganyika maji hayo na mimea ya ardhi. Tuliyoiumba dunia tumeifanya ni kama maji yaliyoteremka kutoka mbinguni, fakhtalata bihi nabatul ardhi, yakachanganyika maji hayo na mimea ya ardhi, mimma yaakulu nnasu wal an'am, katika ile mimea ambayo wanakula watu na wanyama. Hatta idha akhadhatil ardu zukhrufaha, mpaka ardhi ikachukua pambo lake, wazayyanat, na ikapambika, wadhanna ahluha annahum qadiruna alaiha, wenyewe wakadhania, wakawa tayari wameshapanga muda wakati wowote watavuna, namna mimea ilivyostawi na mazao yalivyonawirika yakawa ni mazuri. Allah lakini yasema ataha amruna lailan au nahara, wakati tayari wameshakuwa na matumaini, wanapanga siku ya kuvuna. Allah asema tukaleta amri yetu lailan au nahara, mchana au usiku, fajalnaha hasidan, tukaifanya mimea ile ni yenye kuvunwa, kaan lam taghna bil amsi, kana kwamba haikuwepo jana. Yote ikawa imefekwa kwa vile Allah alivyo atakavyoamua, iwe ni kwa kimbunga, iwe ni kwa mafuriko, iwe ni kwa njia yoyote, Allah anaweza akafanya hivyo. Anapigia mfano ya mimi na wewe ambao tumo katika dunia, tunajipangia malengo ya miaka 4, 5, 10 na 20 inayokuja, lakini kabla hatujafikia masiku yale na miaka ile tulijipangia, mara unasikia fulani ameondoka. Haijalishi ni mchana au usiku. Allah haangalii kwamba ana malengo kayapanga bado hajayafikia au yanakaribia. Anachoangalia ni muda wako wa kuishi hapo umeisha na kuondoka tu. Hiyo mfano huo ndio ambao tutakiwa anatupigia sisi Allah ili tuwe makini tukiwa hii katika dunia, tufanye tunayoyafanya, lakini tukijua lengo kuu ni nini. Kwanza tutoe kipaumbele kwa lile lengo kuu, baadaye ndio tuyaendee mengine ambayo yatasababisha tuweze kuishi vyema katika hii dunia. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala ameendelea katika Suratul Hadidi kutuambia, ilamu, eleweni, annama alhayatud dunya, hakika si vinginevyo maisha ya uhai wa dunia, laibun wa lahu, ni mchezo na ni upuuzi tu, wazina na ni mapambo tu, watafakhuru bainakum, na ni kujifakharisha tu baina yenu, bil amwali wal auladi, kwa mamali na watoto. Mimi nina mali nyingi kuliko fulani, mimi nina gari zuri kuliko fulani, nina nyumba nyingi kuliko yeye, Na watoto wengi waliko wewe, watoto wangu mimi wamesoma, wana elimu, watoto wake hawana. Hivyo ndiyo dunia iliyomo katika dunia. Lakini tunajisahau, tunafikia wakati kujifaharisha tu kwa hayo. Watafakhuru bainakum bil amwali wal aulad, asema kama thal ghaithin ajaba al kuffara nabatu. Hiyo ni kama mfano wa mvua inampendezesha mkulima na mimea yake. Thumma yahiju fatarahu musfarra, kisha mimea ile ikanyauka ikawa ni yenye kukauka. Thumma yakunu hutama, kisha ikawa ni kuni. Sasa wewe mwenyewe huna shida nayo. Kadhalika nufassilu alayati liqaumin yatafakkarun. Allah asema kwa namna hiyo, kama hivyo ndivyo tunavyopambanua, ndivyo ninavyopambanua aya zangu kwa wale wenye kufikiria. Maana yote hayo uyajue, uyafanyie kazi mpaka ukae ufikirie. Lakini ukiwepo wepo tu, alimradi unawaza tu, mimi nitapata lini gari nzuri, nitapata lini nyumba mzuri, bila kujali pia kama nitaipata vipi. Haijalishi wewe utaipata kwa njia halali au ya haramu. Kwa utaratibu kama huo huwezi ukakaa ukayafikiria haya na ukafikia kuyafanya yale malengo makuu ambayo ndiyo sababu ya kubakishwa sisi katika hii dunia. Mwenyezi Mungu tuongoze katika njia iliyonyoka. Aqulu qawli hadha astaghfirullah alazim li wa lakum wa lisa'il muslimina min kulli dhanbi fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi hamdan kathiran kama amara. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Amma ba'd, ayuha al-muslimun, usikum wa nafsi bittaqwallahi azza wa jalla. Ndugu zangu Waislamu, bado naendelea kukuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala ni aya nyingi ambazo amezizungumza kutuletea zinazotuhadharisha na kutuelezea malengo na madhumuni ya kutubakisha na kutuweka hapa katika dunia yake. Na nyingi ni aya maarufu, lakini wengi tunazipuuza kwa sababu kujali yale yetu ambayo ni mapambo ya dunia tunayoyaona kwamba yana umuhimu zaidi katika maisha yetu. Lakini ndugu zangu, tutafakari, tutambue ya kwanza ya kwamba hii dunia ni mapito tu kama ambavyo tunaelezewa kila siku na kama ambavyo tunaona wenzetu wanavyoondoka bila ya taarifa. Bahati mzuri akiondoka hawezi akarudi tena akaeleza yale ambayo amekutana nayo huko, isipokuwa sote tutakutana siku moja ambayo hakuna tena nafasi ya kurudi huko. Kama hivyo ndivyo tutumie vyema hii fursa tulionayo ya Uislamu, ya afya na nguvu Allah Subhanahu wa Ta'ala alizotupa, ili iwe ni sababu ya kumshukuru yeye kwa neema hizo na kutuumba binadamu. Kwa nini asituumbe wanyama kama wanyama wengine wenye kudhalilika? Sisi akatuumba wanadamu wenye kuheshimika. Basi tutakiwa tumshukuru, na shukurani anayotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kule kumwabudu na kutekeleza yale yote ambayo Allah ametuambia tuyatekeleze, na tukaachana na yale ambayo Allah ameyakemea kwetu. Allah Subhanahu wa Ta'ala aya 14 ya suratu Al-Imran anasema, zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banin wal qanatir al muqantara min adh-dhahabi wal fidda. Yote hayo ni kwa sababu watu wameumbiwa hubu shahawati, kupenda mambo ya starehe, mambo ya matamanio, minan nisai, miongoni mwa wanawake, Wengi tutaingia motoni sababu ya wanawake ikiwa hatutokuwa makini juu ya hili. Kwa sababu kama tunavyoona leo, unakuta mtu mashallah vipindi vyote vya swala havimpiti, lakini huwema si mara nyingi kumkuta amesalimika na zinaa, illa man rahima rabbi, isipokuwa tu yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemwepusha na hilo. Lakini wengi wetu tunafeli juu ya hilo. Ukiacha hapo, hata yule ambaye ameoa mke wake wa halali utakuta anafeli naye kwa sababu tu ya kumpenda sana mke wake, anajikutia hata lolote atakaloamrishwa na mkewe analitenda bila kujali kwamba hili ni la halali au ni la haramu, kwa lengo la kumridhisha mke wake ili asiweze kumkasirisha. Hapo ndugu zangu, tuwe makini. Hata kama umemuoa, lakini watakiwa pia uchunge mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala juu ya hilo, ili tuweze kufikia malengo ambayo tumeyatarajia kufikia katika mahala pa salama. Walbanina, lakini pia na watoto. Na watoto hivyo hivyo, kama ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala ametuhadharisha akasema kwamba wake zenu na watoto ni nini? Ni mitihani. Wake na watoto ni mitihani. Kwa hiyo kama hivyo ndivyo tunatakiwa tuwe makini. Wangapi leo tunaswali lakini watoto wetu wanazagaa huko misikitini, huwezi ukaamini yule ni mtoto wa fulani. Ukiambiwa yule ni mtoto wa fulani, huwezi ukaamini macho yako kirahisi, namna wanavyoishi kama wanyama, wanavyoishi kana kwamba hawana mchunga, kana kwamba hawana kiongozi, na hali ya kuwa kiongozi ndiyo mimi na wewe ambao mara kwa mara tunakuja kumsujudia Mwenyezi Mungu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema qu anfusakum wa ahlikum nara, enyi mlioamini ziepusheni, zikingeni nafsi zenu na nafsi za familia zenu na moto, moto ambao kuni zake ni watu na mawe. Vipi utaweza kuiokoa nafsi ya familia yako endapo utamwacha tu afanye analotaka, aishi anavyotaka kwa utaratibu ambao amejipangia yeye pamoja na mashaitani wenzake ambao wanamsaidia hilo. Walbanina walqanatir almuqantara, lakini pia wamepambiwa watu kuishi kupenda mali nyingi zenye kurundikana. Kila mmoja anapenda tu awe na mali hata kama hatotumia, lakini ni fahari awe na bilioni kadhaa kadhaa benki, akiwa akijua kwamba mimi fulani hanipati. Minadhahabi walfidda, tumpenda kujidukia mamali tu. Minadhahabi walfidda, miongoni mwa dhahabu na fedha. Yote hayo si kosa endapo mali hiyo umeiandaa, umeichuma kwa halali, si kosa. Lakini tunachohadharishwa juu ya halo, tunaozungumzia juu ya hilo ni kwa sababu wengi mkisha kuwa hivi mnasahau, mnatoka katika reli. Wengi wakiwa hivyo, wakisharundika mamali, wanasahau kwamba wao lengo la kuumbwa ni nini. Inakuwa muda wa kufanya ibada hawana, hata wakiwa nao ni wakuripua ripua tu. Ni wachache sana ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewafadhalisha kwa mali na vyeo, ikawa wanaendelea kujua na kuthamini lengo kuu la kuumbwa kwao ambalo ni kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wal khayl musawwama, lakini pia na kupenda farasi walio wazuri, wal an'am, na wanyama, wal harthi, na mashamba. Dhalika mataul hayati dunia. Lakini pamoja na yote hayo, pamoja na kupenda kwetu na Allah Subhanahu wa Ta'ala wengine anatupa, lakini anahadharisha, anasema hayo ni mapambo ya uhai wa dunia. Ujue ukitambua ya kwamba hayo ni mapambo ya uhai wa dunia, wallahu indahu husnul maab, na kwa Mwenyezi Mungu ndiko kuliko na mafikio mazuri. Utafikiaje mafikio mazuri kwa Allah? Lazima utekeleze lile lengo la kuumbwa kwako. Huwezi kufikia kwa Allah kwa salama na kwa uzuri, kwa ujanja wa aina yoyote. Unaweza ukifikia kwa sababu hiyo mali yako ulionayo inaweza ikawa ni sababu ya kufikia katika amani endapo utaitumia vizuri. Lakini bahati mbaya ni kwamba Allah pia mtu akishamwezesha hivyo, Inakuwa ni tabu sana kuweza kutekeleza yale ambayo yatamfaa baada ya kufa. Na kusikia siku anakufa, mali zote anaziacha, hakufaidika na chochote. Mtu una bilioni kwa mabilioni au mamilioni, lakini unashindwa kujenga msikiti hata mmoja au madrasa hata mmoja, hata angalau kuwatafuta wale mayatima au maustadhi ambao wanafundisha kitabu cha Allah ambao wako hali mbaya, ukasema angalau kila mwezi nakupa kiasi fulani. Unashindwa na hali ya kuwa mamali unayo. Vipi utasalimika? Itakuwa na faida gani mali ya aina hiyo kama sikujifakharisha tu? Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi iliyosimuliwa na Saidi al-Khudri radhiyallahu anhu qala, anasema jalasa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ala al-minbar. Siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam alikaa kitako juu ya mimbar, wajalasa haulahu wajalasna haulahu, na sisi tukakaa pembezoni mwake. Faqala, Mtume akasema, inna mimma akhafu alaykum, Mtume akasema hakika lile ninalolihofia kwenu, anawaambia masahaba, min baadi, lile ninalolihofia kwenu baada ya kuondoka kwangu, ma yuftahu alaykum min zaharati dunya wa zinatiha, hilo ndio ninalolihofia. Nahofia sana min baada ya kuondoka, ninalolihofia ni kufunguliwa kwenu maua ya dunia na mapambo ya dunia. Manake ni kule kuwa na neema mbali mbali kama ambavyo tuko sasa. Mtume alihofia kitu gani? Alihofia ya kwamba watu watakapokuwa na neema hizo watajisahau kwamba wao wameumbwa duniani kwa ajili gani. Na leo tunaona lile ambalo Mtume sallallahu alayhi wasallam alihofia na akawahofisha masahaba zake, leo liko wazi. Wengi hatuna habari, tunalojali sisi ni mambo yetu yaende sawa. Kuna watu wanashindwa hata kwenda hija kwa sababu waona akiondoka ataisha, mali yake itapotea, akiondoka mali yake itaibiwa, hataweza kuingiza tena mamilioni kama anavyoingiza kwa siku. Huyo ni ibilisi ambaye anakuchezea ndugu yangu. Kumbuka nani amekupa hiyo, nani amekuamrisha uende ukamfanye ibada ya hija. Hiyo sio mada yetu. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam alihadharisha sana zama kama hizi, na kweli zimetokea na leo tunaona. Lakini kwa kumalizia hadithi ya Anas radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume alikuwa anasema mara kwa mara, Allahumma la aisha illa aishul akhirah. Nasi tukumbuke hivyo. Yote hayo tunayofanya, yote tunayotafuta, kumbuka kwamba kuna maisha bora. Mtume asema hakuna maisha bora kuliko maisha ya akhera. Hata uwe utakavyokuwa katika dunia hii, bado hujawa na maisha bora. Kwa nini? Leo na kila kitu ulicho nacho wewe, lakini unaambiwa huruhusiwi kula sukari, unazuiwa usile chumvi, unazuiwa usile mafuta, unazuiwa hiyo raha ya dunia iko wapi? Na neema zote ulizonazo, raha iko wapi ya dunia hii? Wakati mwingine hata huyo mke huwezi kulala naye. Yote ni mafunzo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuonesha ili tupate kuzinduka, tusijisahau na lengo la kuumbwa kwetu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Ibrahim wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Waridha Allahumma min jami'i ashabi Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ajma'in. Allahumma fil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat.
اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما ولا تفرقنا من بعده تفرقا معصوما ولا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم اصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها ما بطن. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أن حق حقا وارزقنا اتباعه وأن الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكيها وأنت خير من زكاها أنت وليها مولاها برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم فادعوه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.
Ni murwa kamili kuwekeza pesa yako kwa ajili ya akhira yako, wala usione haya kutoa kidogo, kwani kuto kutoa kabisa ndiyo kudogo zaidi. Usikose kuichangia Kishki TV, nuru ya dini yako, kwa kile ulichojaliwa, ili yale matamu unayoyapenda kutoka kwetu yazidi kuwafikia. Hauthaminiki utamu wa raha mbele ya uchungu wa tabu. Sasa tusaidiane kwa pamoja kuipa nguvu Kishki TV izidi kusonga na kunoga. Changia sasa kupitia 0746 588 888 na 0789 445 555. Hakikisha jina linasomeka Kishki Online TV. Kishki TV, nuru ya dini yako.